Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Fuatilia Chomoza toka pale asubuhi, tulisema kwamba tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Mtume Apostle Mwamposa ambaye kimsingi ameanza kujiongea kwenye viwanja vya hapa Tanganyika Packers. Mimi naitwa James Temu Uncle Jimmy, tukiwa live kutokea hapa kwenye viunga vya Tanganyika Packers. Tunatamani kuweza kuzungumza naye mawili matatu, atueleze yeye kile ambacho kilitokea, anazungumziaje. Lakini pia maswali yako mengi kwa watu wengi sana, hususan wa Tanzania ambao kimsingi wanatamani kusikia mawili matatu kutoka kwake. Na sasa amekaribia kwenye ibada na anashuka kwa ajili ya ibada hii. Hivyo basi nasogea karibu ili niweze kuzungumza naye hapa mtumishi wa Mungu Mtume Apostle Mwamposa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Pole kwa matatizo yote ambayo yalikukuta.
Asante sana, tunamshukuru Mungu. Zaidi ya yote ninatoa pole kwa watu wote ambao wamepatwa na matatizo, wengine wamejeruhiwa, wengine wamefiwa. Ni jambo ambalo limetuumiza na kutusikitisha, lakini neema ya Mungu ipo. Tunachoomba Mungu awatie nguvu watu wote, na hili ni jaribu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema kuwepo hapa.
Ziko sintofahamu nyingi sana. Watanzania wana maswali mengi. Wengine wanasema ulikimbia, wengine wanasema mafuta ni ya uongo. Kila mtu anazungumza la kwake. Na jambo hili limeumiza mioyo wengi wa Tanzania. Wengine wanasema mafuta ni ya uongo, wengine wanasema Mwamposa alifichwa. Kila mtu anazungumza cha kwake. Hebu zungumza neno moja ambalo litakuwa faida kwa mtu ambaye anatazama na kutoa hizi sintofahamu kwa watu wengi na majumbani na watu wanaotazama Chomoza.
Unajua, linapofika jambo kama hili, kila mtu ataongea la kwake. Na katika huduma kama hizi kuna marafiki, kuna maadui, lazima ukubali. Na hatuwezi kuongea mengi kwa sababu tayari jeshi la polisi na serikali yetu, vyombo vya usalama vinachunguza jambo hili. Kwa nikiongea mengi nitakuwa navuruga uchunguzi wao. Lakini ninachojua, ninachoweza kusema, nilitoka Kilimanjaro na jambo hili limetokea baada ya mimi kutoka nikiwa nakimbilia Dar es Salaam kwenye kongamano. Na pia vile vile ilibidi niwahi watu kuwaweka, kuwatuliza kusije kutokea ghasia nyingine Dar es Salaam. Lakini tunamshukuru Mungu, viongozi wangu wa huduma wanaendelea kulisimamia jambo hili na serikali inalisimamia jambo hili kutafuta ukweli. Na nafikiri baada ya uchunguzi kupitiwa, kila kitu kinajulikana. Tunachojua, Mungu atasimama na watu wote ambao wamefiwa, na Mungu awatie nguvu. Zaidi ya yote nitoe pole, kwa siwezi kuzungumza mengi kwa sababu, na pia ni kwa sababu ni nyamaza kimya, kwa sababu tulimwacha Mungu yeye mwenyewe asimame, kwa sababu lilikuwa ni jaribu sio dogo, ni zito, linaumiza, limeumiza Tanzania, limeumiza Watanzania, serikali imeumia, viongozi wameumia, lakini mengi tutayajua hapo mbele, na nitoe pole zaidi. Amen.
Leo ni ibada ya nini? Leo tuzungumzie ibada sasa.
Leo ni ibada ya upako wa kufunguliwa, kuponywa, kubarikiwa. Na naamini kila aliyefika atafunguliwa na kila anayetusikiliza atafunguliwa. Neema ya Mungu iwe juu ya Watanzania wote na juu ya watu wote, na kibali cha Mungu kiweze kufunika katika ibada hii, kila anayesikiliza akapokea neema.
Makongamano utaendelea nao au kwa sasa utasimama?
Kwa sasa makongamano mengi nimeyasimamisha kwa sababu ya jambo hili. Tunaomba neema ya Mungu ikapate kusimama na watu, na baada ya hapo ndipo nitaweka ratiba ya makongamano. Lakini kwa sasa niliona makongamano, kwa mfano leo lilikuwa liwe kongamano kubwa la kukanyaga mafuta. Kwa sababu ya shida iliyotokea tulisimamisha yote, nikitaka utulivu na kuomba Mungu atupe neema Ya kupanga mipango upya na kuweka kwa mambo mengi. Nitaongea mengi kwenye ibada.
Asante sana.
Amen.
Kwacha aweze kuendelea na ibada.
Amen.
Haya, huyo ni Mtume Mwamposa ambaye unamuona anaingia kwenye ibada na nimeweza kuzungumza naye mahali hapa. Kama vile ambavyo amesema hawezi kuzungumza kitu chochote kwa sasa kwa sababu jambo hili liko chini ya muhimili wa serikali na bado anaendelea kufanyiwa uchunguzi. Na kama ambavyo ameeleza, hata makongamano yake hayatakuwepo kwa sasa, ameyasimamisha kwa sababu ya tukio hili ambalo lilikuwa ni kubwa na ni zito, ambalo limeumiza mioyo ya watu. Amesema ibada zitaendelea kama kawaida na kama leo ambapo umemsikia ilikuwa ni ibada ya kongamano kubwa, lakini nao amesimamisha. Mimi naitwa James Temu, Uncle Jimmy Samu Sasali. Naomba tuweze kuungana na mtumishi wa Mungu kwenye ibada ili tusikie. Amesema atasema mengi. Je, ni kitu gani atasema? Naomba nirudi kwako Samuel Sasali studio, alafu tutajiunga punde kujiunga na mtumishi wa Mungu tusikie. Labda kuna neno atalisema pengine na hichi ambacho nilikuwa nataka kujua kutoka kwake. Samuel Sasali huko studio, endelea nami.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub.